Ni tukio lililotokea leo asubuhi katika barabara ya Banisa kuelekea Mandera, basi la abiria liliposhambuliwa na kusababisha wengi kuondoka na majeraha, huku kufikia sasa mtu mmoja akithibitishwa kufariki. Tukio hili linajiri saa chache baada ya jeshi la Kongo kumkamata raia wa Kenya baada ya kuhusishwa na shambulizi la Jumapili karibu na mpaka wa Uganda na Kongo na kuua watu watano.
Is a problem in this county.
Kuna shida na hii kaunti.
As we speak, there is an incident between Ola and Saman.
Tunavyozungumza sasa kuna tukio hapo Hola. Gari limeshambuliwa. Mwanamke mjamzito amepoteza maisha.
A vehicle has been attacked.
Kamishna wa kaunti, si hilo tu, chini ya miezi 6 tumeshambuliwa zaidi ya mara 10.
A mother who is pregnant, who is a spouse of a security officer, has lost her life.
Na hao wahuni tu. Wanazunguka sasa kutoka kijiji hadi kijiji kingine.
Mr. County Commissioner,
Barabara zote eneo hili sasa si salama tena.
just here, Jabi, the last 6 months, more than 10 times were attacked.
Tunataka maafisa wa kaunti kuchukua hatua za haraka, washirikiane na wanajamii kuondoa magaidi hawa.
Collaborate with the communities so that those guys are flushed out.
Kutokana na matukio haya ya mashambulizi ya mara kwa mara, baadhi ya viongozi kutoka jamii za Rendile wametaka serikali kupeleka askari wa akiba kurejea katika kaunti zinazokabiliwa na mashambulizi. Dennis Chisaka, EATV saa 1.